U-turn, mngojee hapa.
Na tuende pole pole.
Msiende huko. Mpaka wangojee hapa.
Ler mar Israel manyalo duto, in e Jehova mar ogendini mag lweny, Nyasaye mar Joshua kod Kaleb, Nyasaye mar Nineve Kidrok, Yesu nyithindi ni ka, bed e dierwa, rach mag jochiende kod yomyo, Yesu riembi, jalamo mar jomoyie, bed e dierwa Nyasaye, or tekoni mar Roho Maler odag kodwa, rach mag jochiende madikelwa kod yomyo, Yesu riembnwa. Nyithindi Roho bed wuonwa, kitelonwa tidong'nwa chien, mana kuom kiapi Yesu mowarwa.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni shukrani kwako kwa sababu umeturuhusu siku ya leo hii ili tuweze kusanyika hapa kwa ajili ya kukaribisha mtumishi wako Kristo. Tumesema ni asante. Waumini wametoka kila sehemu, Jehova. Tunaposanyika hapa, utuunganishe sisi tuwe kitu kimoja. Tunataka kuanza ibada hii Jehova, vile muongozi amesema nitaje neno lako. Tusipojianze Jehova, uanze nasi. Mwovu Saitani ambaye inaweza simama katikati yetu kwa waimbaji, kwa wanenaji, kwa kila kipawa tunaikataa kwa ajili ya Yesu, Saitani ashindwe. Nguvu za pepo ambaye inaweza shuka hapa Jehova, unaposukisha malaika wako, naye pepo akasirika, aingie kwa waimbaji, aingie kwa kila kipawa, tunaikataa kwa Yesu, ashindwe. Wewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa ajabu, simama nasi na utende ishara. Tunapoanza ibada Jehova, wewe ndio utufungulie. Naomba chini ya watakatifu wa mbingu, Mungu wa Israeli, utuombee kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Haleluya. Haleluya. Epolo Yerusalemu. Epolo Yerusalemu. Epolo agai uronwa.
Ushuhuda. Baba, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Ewe Baba, takasa kila mmoja na mabaya ya shetani upate kuondoa. Baba, ibada hii Baba ambayo inakaribisha bishop katika area hii ya Baba uweze kubariki. Hii ni area ya Kajiado ambao Baba umemtuma ili aweze kuhudumu hapa. Baba, tuma malaika mtakatifu amuongoze. Mabaya na laana upate kuondoa. Shetani muovu wa fitina apate kuondolewa. Shetani muovu ambaye anakuja kinyume tunamlaani apate kushindwa. Anapoanza kazi anaanza na shida, shetani muovu apate kushindwa. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako, uweze kutakasa kila mmoja, utuongoze kwa sababu wewe ni Bwana. Naomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Basi kukaribisha wageni wote ambayo siku yao ya kwanza kuingia Kajiado County. Bwana Yesu asifiwe. Basi mjisikie mko nyumbani na mmekaribishwa sana. Wote wageni wote ambao wametembea na bishop wetu mmekaribishwa. Pia nakaribisha clerk wetu ambayo leo ametumwa na headquarter, ako hapa. Karibu sana clerk. Kuhani wetu ambao tumetembea na yeye kwa jua na kwa mvua, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ibada leo imebarikiwa. Pia nimeona kuhani wetu na chifu wetu tulikuwa na yeye Kajiado na Mungu amemrudisha. Karibu sana kuhani. Asante. Basi haleluya. Haleluya. Basi bishop wetu aliyekuwa hapa ambaye anaondoka ako karibu na wakati wowote anaweza ingia mahali hapa. Kwa hivyo ni vile tu mahali ya safari imempea changamoto kidogo, lakini tumewasiliana, ako karibu. Kwa hivyo ako karibu kuingia. So mtu aseme ya kwamba na mbona yule bishop alikuwa simuoni, ako karibu na wakati wowote atakuwa ameingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najulishwa kwamba wageni ambao wamekuja kuangalia handover hii kiongozwa na clerk wetu ambaye tumwa na mission, ananiambia kwamba kuna mahali pia wametumwa. Ndio sababu unaona tukienda mbio sana, kuna mahali wanaenda saa hii na ilikuwa wakuje kwanza wamalize kazi hii. Kwa hivyo singependa tuwacheleweshe. Kwa hivyo kwa sababu bishop wetu aliyekuwa hajafika, nafasi hii nitaweza kumkaribisha clerk wetu. Kwa hivyo yeye ndiye atatuongoza, sababu sasa hii ametumwa na mission, sasa hii ni headquarter. So yeye ndiye atatuongoza vile tutaelekea, na swali yoyote ikitokea kama bishop hajafika niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo afikiria itachukua idadi ya ma sub counties. Tuko sub counties wawili bishop, tuko na Kitengela sub county na tuko na Rongai sub county mahali tuko. Na nimesikia kuna zingine tumeongezewa. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo sitaki kuongea sababu sio kwa nafasi yangu kwa saa hii. Kwa hivyo wacha nimkaribishe clerk wetu aweze kuchukua nafasi hii na kufanya kazi ambayo inastahili kufanyika. So welcome. Welcome. Asante. Mimi nimesahau jina, wacha niseme jina. Watasema huyu ameongea hapa na anaitwa nani? Haleluya. Basi mimi ninaitwa Eliakim Odongo. Nilikuwa chief minister wa Kitengela. So sijui sasa hivi nitakuwa wapi. Clerk ndiye atatuambia. Headquarter atatuambia kama nimetolewa ama kama bado niko. Haleluya. Asante.
Bishop ambaye anaingia, kuhani na chief minister wote na wageni, mrembe mrembe mrembe. Wageni waheshimiwa, wamama, wazee, vijana, watoto, mrembe mrembe mrembe. Salamia jirani yako, mwambie karibu. Asante, nimeshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta pamoja, ametulinda. Mpango ya Mungu hatuwezi pingana. Bwana asifiwe. So I think wenye wako hapa ni watu wa Kajiado. Kama kuna watu wa Kajiado wako nje,
Kama kuna wale wako nje waingie.
tutaendelea venye Mungu atapanga ili tuendelee. Kuna changes zimefanyika siku ya leo.
katika Kajiado sub county, sorry, Kajiado County. Kuna sub counties mpya. Nyinyi hamjailetewa sub counties. Unajua huko penye tunatoka tumezoea sub county. Nimesikia chief akisema Kitengela sub county, sio Ongata Rongai sub county. Hakuna sub counties kama hizo hapo. Ndio? Zile kwa Kitengela CPO na Ongata Rongai CPO. Tulitoka kwa CPO tuko kwa sub county. Ndio at least sasa tuendelee venye Israeli inaendelea. Mtaniruhusu tu niende faster faster. Kama bishop atatupata, well and good. Kama tutapata, kama maybe tunaendelea, I think secretary wa county ako hapa,
Ameshafika.
bishop amefika, sawa. So tutaendelea tu. So mwache tu nisome message fulani ndio watu maybe waelewe. Niko hapa kwa niaba ya nani alikuwa afaa afanye handing over? Eh? Si ni headquarter. So niko hapa kwa niaba ya headquarter, nimetumwa na GSA kwa niaba ya askofu mkuu ambaye pia hii mambo ya handing over ina fall kwa ofisi yake. So niko hapa kwa capacity ya GSA na capacity ya baba wetu askofu. So kitu ambacho tutapitisha hapa na tutasema itabaki hivyo na hivyo. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Below is the list of leaders of Kajiado County and their sub-counties. They will serve ANC with full dedication with effect 14 of February, oh, sorry, of September. Tuko na incoming county bishop ama general priest ambaye ni Samuel Mbaka wa Kajiado East Sub County. Hiyo ni wapi?
Kajiado East ni wapi?
Kajiado East Sub County,
Ni Kitengela na sehemu zingine.
Kitengela, ambaye ni Reverend Eliakim Odongo.
Yes.
Simpigie makofi. Hii penye tuko inaitwa namna gani? Kulikuwa na confusion hapo kidogo.
Hapa ni Kajiado North.
Hapa ni Kajiado North. Chief ambaye alikuwa hapa ni nani?
Margaret.
So kulikuwa na confusion kidogo, hatukujua hapa ni wapi. Mimi nilikuwa tunafikiria ni West, hii ni East. So kwa ile message nimetumiwa last, wewe ndio utakuwa chief minister wa hii area. Tumpigie makofi. Then tuko na Kajiado West ambaye ni Herman Sangoro. Reverend. Hapo. Oh, sema hai.
Hi everyone.
Kajiado West. Then tuko na Kajiado Central ambaye tena tumepata chief mgeni Reverend Wilfrida Onyango. Sema hi. Thank you very much. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtawaambia mimi ni mgeni. Mtawaambia Kajiado West ni wapi, Kajiado East ni wapi. Mimi nimesoma tu message ambayo maybe wameandika. Mtawaambia Kajiado Central ni wapi. Bwana asifiwe. Pastors wale ambao mlikuwa na serve kwa county, hebu simameni. Alafu mkuje hapa mbele msalamie mikutano. Pastors wote walikuwa na serve under, msalamiane.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu iliyokaliwa na makuhani, Chief Minister, Bishop, Jambo, jambo ya Kristo, jambo ya ufufuo. Kanisa kwa jumla, Mirembe. Kwa majina ni Wino Moses Tengela. Mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Kwanza nachukua nafasi Bishop wani wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe na furaha. Haleluya. Haleluya. Nasalimia. Haleluya. Haleluya. County Bishop wetu wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe na furaha. Haleluya. Wamama mrembe. Mrembe tena. Mrembe na furaha. Wazee mrembe. Mrembe na furaha. Mrembe. Kwa majina.
Eneo ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
So niko tu hapa tena kuinstall pastors wageni ambaye Mungu atatusaidia na tutaendelea. So that's why nimewapea nafasi. Maybe kama ulikuwa pastor wa Ongata Rongai, umesalamia ya mwisho kama pastor wa Ongata Rongai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa pastor wa Kitengela, pengine umesalamia ya mwisho kama pastor wa Kitengela. Maybe Mungu akikusaidia utabaki Kitengela. Kama Mungu ataona mambo zake penye Mungu atakutuma ndio utafanya nini? Utaenda. So nataka at least kwani utatusaidia. Kuna papers hapa nimeandika ambayo utachagua yenye ulikuwa pastor. Penye umechagua ndio utaenda. So tutaomba, alafu Mungu atatuongoza. Tuko sahi na sasa ni 5 assemblies according to me. 5 assemblies. Si tuko na Ongata Rongai, kuna Kitengela, kuna Athi River, kuna Kajiado Central na Kajiado West. So ukichagua hiyo, naomba kwani utaombea kwa hizi papers, alafu mapastors mtakuja hapa mchague. Tusimame wakiombea.
Na tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama ni mapenzi yako kwamba ukaalika wageni wakafika katika kanisa hili. Na Baba, ni mapenzi yako pia umeweza kuchagua viongozi wa kuongoza kanisa hili. Baba, tazama wakati huu kunaye Baba namba hapa ambao zimeandikwa kila assembly na zikabidhi mikononi mwako. Kila mmoja anapochagua Baba pahali ataenda kuhudumu, wewe utamuongoza na mabaya na vitina ukaondoe. Mama na wachungaji wanapofanya kazi hii waifurahie kwa sababu wewe ni Bwana. Uwape uzima kwa sababu wewe ni Bwana. Mabaya na magonjwa uwaondolee. Baba, wanapochagua hivi sasa utakuwa Mungu wao kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Amina. Naomba wale pastor sasa mkuje hapa mbele. Unachagua karatasi alafu unatuonyesha umechagua ya wapi. Na nataka watu wawili ambao pia wangependa kuwa wachungaji. Nafasi ndio hii. Kuja Reverend. Kuja chagua, chagua, kuna pepa hapa.
Chukua moja
Bwana asifiwe. Wale wangependa kuwa pastor wawili,
wawili. Ningependa mama mmoja, mzee mmoja wakuje.
mama mmoja, kujeni. Wale wako na mwito, Mungu anapewa nafasi.
Ita hao watu wengine wako nje.
Wale wangependa kuwa pastor.
Hawasikii.
Wale ambao wangependa kuwa pastor. Haya, pastor, funua yako na tuambie umechagua wapi.
Kajiado Central.
Pastor Moses Owino. Mpigie makofi Kajiado Central. Ehe. Yes.
Ongata Rongai.
Yes, Rebecca. Jina ya kwanza.
Haya, bado mbili hapa.
Wale ambao wangependa kuwa pastors. Tumebaki na wapi na wapi? Kitengela na
Na tunataka watu wetu. Hiyo tumekataa.
We si usimame. We simama, simama tu ukuje uchukue karatasi.
Haleluya.
Sichukui karatasi lakini
Kama unataka upasta, umeambia vizuri, kuja.
lazima tulee siku
Yule ambaye angependa kuwa pastor.
lazima tulee siku. Kama ni ngumu ni ngumu. Nichukue nini? Mimi nataka pasta wangu.
Yule ambaye angependa kuwa pastor kuja tuchague pepa.
Mtupee pasta wetu.
Haya, so tumebaki na Kitengela.
Nyamazeni.
Tumebaki na Kitengela. Please, please. Let's have one meeting.
Hii ni complaint tunaleta.
Kama hutaki enda nje. Tafadhali. Wacha tukuwe na one meeting.
Nini
Kama kuna chief minister wa was it Kajiado East? Yes. Chagua moja hapo. Just one. Kajiado East. Kitengela ina fall Kajiado East. Haya, kuja uchague pepa ingine hapo.
Hiyo ibaki ni assembly zangu zote.
Eh?
Sababu Athi River pia ni yangu.
Wewe chagua tu yenye utachagua.
We chagua, we chagua.
Haya, tuambie umechagua gani? Haya, mpigie makofi. Haya, between chief wale ambao wamebaki, nani angependa kuwa pastor kati yenu wawili? Mko watatu. Kuna Chief Sangora, kuna Chief Margaret Ojwang, kuna Chief Winfrida. Nani kati yenu angependa kuwa pastor? Tumalize hii haraka. Ukiwa na complain mtapeleka kwa Mungu, pengine Mungu atajibu. Ndio? Hakuna? Eh? Haya. Kama hakuna nitapea bishop. Akuwe pastor hapa. Hiyo waathiriwa. Eh? Mr. Lweny. Si nafasi ndio hii? Ama namna gani? Si nafasi ndio hii? Wewe unasema unataka pastor wako na nafasi ndio hii nimekupea hapa. Si wewe pia ukuje uchukue kuwe pastor. Utaki? Wewe unataka tu watu wengine wakufanyie, lakini wewe kupewa nafasi utaki. Wacha nikupee, utaenda Athi River.
Hapo tumemaliza. Congratulations pastor, wale ambao umechaguliwa siku ya leo, tunasema ni asante. Bishop ambaye anaondoka, karibu sana. Umepata kama tunaendelea na kushukuru kazi ambayo umefanya. Lakini Mungu alituongoza na tulimaliza vizuri. Bwana asifiwe. So tunataka at least tuende haraka haraka kwa sababu tunaondoka hapa tena. So kwa county bishop ambaye anaondoka, Right Reverend Edwin Alela, ningependa tu kujua hapa umekaa kwa muda gani? Unaweza saidia bishop?
Miaka 2, hii ni ya tatu.
Eh? Oh, so ni 2 and
Tuseme tu
2 3 quarter.
2 3/4.
Haya, kabla hujakuwa huku ulikuwa wapi?
Ilikuwa Vihiga,
Na sasa umepelekwa wapi?
West Pokot,
Yes.
kwa bunduki.
Venye ulikuwa kwa hii county ulikuwa na sub counties ngapi?
Mbili tu.
So bishop ambaye anaingia, tumetoka kwa 2 sub counties tumeenda kwa 5 sub counties. Tupige makofi kwa hiyo. Kitu ambacho ningependa tu tufanye kwa haraka, I think utapewa nafasi yako tukimaliza. Thank you. Mlikuwa na file ya kanisa ya sub ya county. Thank you. Ningependa sasa tutoe hizi. Kitabu ya wageni, visitors book. Eh? Yeah. Hapa penye tuko ndio county station, eh? Uko na license kutoka Nineveh ya kwamba uliregister county ya Kajiado. Hii kanisa huwa mnafunga ama inabaki tu wazi hivi? Eh?
Inafungwa, inafungwa.
Na kifuli ya nani? Ya mtu binafsi ama ya kanisa?
Ni ya kanisa.
Kama ni ya kanisa ulete, kama ni yako silete. Biblia ya county, katiba ile ya Israeli ambayo mimi nilinunua kwa niaba ya county. Mko na register ya kanisa, ile place ambayo mnaandika watu ambao wamehudhuria mkutano kama siku ya leo.
Wale ambao tuko hapa.
Iko na mzee na yuko karibu.
Ya county, si ya Ongata Rongai.
Kuna black book.
Black book, yes. Ya county. Thank you. Hii mlikuwa andika watu wakubwa peke yake ama hadi watoto
Tunaandika wale wametahiriwa.
wote? Na ile kitabu ambayo mlikuwa mnaandika record wale ambao wamebatizwa kwa Israeli,
Sikuwa na rekodi kwa kaunti, nilikuwa nimewacha kwa assembly.
10% record yake kitabu yenye wanatoa,
Assemblies.
budget ama kipawa ya county,
Kwa assemblies.
mavuno, harambee, hizo zote ni za assembly. Na treasurer wa county alikuwa na kitabu ya kuandika pesa ambayo maybe watu wamechanga.
Alikuwa nayo.
Treasurer ako
Yule alikuwa anafanya ni kama
huyo mgeni ako na record. Wale ambao wamekuwa ordained kwa county ya Kajiado kuna record yao. Sasa record ni tu hii moja.
Kaunti mzima.
Hii kanisa ni ya Israeli ama inalipwa? Na Israeli. Kunaye kitu mko nayo inaonyesha ya kwamba hapa ni kwenu na hapa ni kwa wana wa Israeli. Iko? Mtatoa kopi ama kopi
Ambia mzee kijiji alete.
photocopy ya hapa. Ndio alete. Ngoma hizi ni za watu binafsi ama ni ya kanisa? Ya kanisa. Hata kama ni assembly, I think zinakuwa owned na county tena. Yes. Ni ngapi za kanisa? Zote. Hesabu kama zote ni za kanisa, then tujue record kwa bishop ambaye anaingia. 6, eh? Na kengele zote. Haya, hesabu 6. Viti hizi mmehaya ama ni za kanisa? Haya, mhesabu viti. Tunazo hapa ngapi? Pengine mnaweza haya kwa sababu ya wageni. Chief utanisaidia. Hesabu tu moja tu. 20. Hiyo ni ya Ongata Rongai peke yake. Kitengela mko na record ya viti 30, that is 50. Athi River 15. So we have around 65 seats under county.
Hebu angalia around kitu chochote ambacho ni ya kanisa na inakuwa own hapa na county ni gani yenye tumeacha. Mniangalilie tu. Eh? Hii meza ni ya county ama ni ya assembly? Hii ni ya assembly, ndio? Tangu ingia hapa Bishop, kazi gani ambayo umefanya hapa?
Nimeanza foundation ya mission station.
Foundation. Aha, na ingine?
Na kufanya baraka.
Baraka. Kuna ingine?
Oh, MTC. Tumefungua college Kitengela.
Okay. Aha, kazi yenye imebaki.
Ile kazi imebaki nyingi.
Yes.
Hiyo college iendelee, mjengo iendelee ya kanisa.
So umesema mjengo endelee na hiyo college endelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Before niite Bishop sasa tufanye handing over officially, nataka nitangaze ya kwamba Athi River mlikuwa na harambee 21st, eh? Oh, 12th of October. So hii harambee itaendelea venye ilipangwa hivyo na pastor ambaye alikuwa hapa. Ndio si mlikuwa mnataka kujenga kanisa. So hii harambee naomba Bishop ambaye anaingia, kuna ile harambee Athi River walikuwa wamepanga kupanua kanisa ama kununua plot waweke kanisa. I think watakubrief. Maybe ninge kwa nafikiria mngeweka hiyo kama pending. Mimi ni mgeni na ninaijua. Hamkuambia Bishop mko na harambee. Hiyo si ni pending work yenye Bishop maybe because Bishop sasa ndio the chair. Kama atakuja hapo automatically he becomes the chair. So hiyo pia itaendelea hivyo venye ilipangwa. So Bishop, nitakuita tu sasa, utakuja huku mbele, pe nafasi usalamiane, alafu kama uko na maneno maybe ya kusema useme, alafu karibishe mgeni kwa siku ya leo, alafu tuendelee.
Basi Bwana asifiwe. Amen. Hamjamboni wote. Jambo. Ni wakina nani wamekasirika nimechelewa? Bwana asifiwe. Amen. Profesa huwa anasema kuchelewa saa zingine kuko na jambo, labda jambo lingetendeka mbaya au mzuri, lakini hatujui lile ambalo lingefanya nini lingetendeka. Basi kama sijasema neno lolote, nikaribishe mke wangu awasalimie kwanza.
Madhabahu ya Mwenyezi Mungu, Bishop ameniingia siku ya leo. Mkutano wote kwa ujumla, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni shukurani kwangu siku ya leo, licha tumechelewa, lakini tumefika. Nasema ni asanti. Nilikuwa hapa wakati kwa nalete Bishop, tena aliniambia venye ulinipeleka Tena wende unilete unipeleke wapi? Kwa Wapokoti, kwa bunduki. Si kwa bunduki, ametumwa huko aenda ahubiri, bunduki zifanye nini? Zitoe. Si ni hayo tu, mbarikiwe, shukrani.
Asante, asante. Basi the incoming bishop wangu Samuel, kuhani, chief minister akiwa pia kuhani na my lovely secretary. Sijui Kajiado West iko wapi, sijui ni nini. Bwana asifiwe. Sasa sisi vile tulivyo tunatetemeka tu tunashindwa. Sasa Eliakim atakuwa pastor, atakuwa chief. Sasa wacha hiyo maswali tunaendelea kujiuliza. Lakini utauliza the returning officer yuko hapa. Amebeba kila kitu. The returning officer, yeye ametoka headquarter, yeye ndiye atakuwa mwelekeo kamili.
Taongea naye hapa. Kamili.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu wakati sisi tulikuweko hii mambo ya Kajiado West, Kajiado nini, niliambiwa hiyo hakuna. Wewe ita tu Kajiado, ita tu Ongata Rongai sub county. Ita tu Kitengela sub county. Lakini kwa vile we are repositioning, ni hivyo, yani tunajiunda upya, lazima hiyo majina yote ifanye nini? Itumike. Basi poleni wale ambaye mmeningoja. Si kutarajia nitafika ya masaa nimefika. Nimetoka vile huwa ninatoka saa 12, lakini leo sijui watu walikosa wapi wa kusafiri. So nimekaa Nakuru from 6 mpaka saa 3, saa 12 asubuhi mpaka saa 3 ndio nimepata gari. Lakini kwa mpango za Mwenyezi Mungu nimekuta kama muko pia mmeningojea tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Basi bishop wetu ambaye unakuja, hawa ndio watu wa Kajiado. Saa zingine tuko labda na watu kama 10 labda ni wageni ambayo si kawaida. Bwana asifiwe. Lakini uzuri ya Waisraeli wakisikia mgeni anakuja, hata wale ambao huwa wanashindwa kuamka huwa wanafanya nini? Wanakuja. Kwa hivyo hii ndio idadi ile ambayo utakuwa unapata, au idadi nyingine ndogo. Bwana asifiwe. Ukienda Kitengela utakuwa ukiona hivyo, ukikuja Kajiado nini Ongata Rongai utakuwa ukiona hivyo. Yale ambayo umesikia clerk au clerk wetu akiuliza maswali yale ambayo umesikia, mijengo iko hapa nje, tulikuwa tumeanza shirikiana na hawa, wakati mwingine tukirudi tukute kwamba kanisa linaendelea. Na pia KMTC tulifungua na koleji yake iko Kitengela. Kwa hivyo walikuwa wanatakana waje mwezi huu, lakini kwa sababu ya mambo ya transfer imefanya kwamba tuahirishe, uingie ndio uanze mipango vile mafundisho itaendelea. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi isipokuwa tunashukuru watu wa Kajiado, yale ambayo mlikuwa mnanifanyia, yale vile tulikuwa tunashirikiana. Ninyi ni wachache, lakini you are so wonderful. Bwana asifiwe. Simjipigie makofi. The incoming bishop, si aibu mimi kusema. Hata niliwaambia wakati nilikuja hapa nikasema, Vihiga nilikuwa na kaunti kubwa. Hata sisi tunatoka na huyu. Ukichukua tu assembly ya Riahoka peke yake, assembly Busiras inatoshana na Kajiado ka. Lakini yale maneno Kajiado County hata kama ni wachache wananifanyia, ni mambo ya ile kubwa sana. Bwana asifiwe. Mimi nikikuja tu hapa ni Jatelo. Jatelo umefika. Jatelo umefika, nakuja nakaa hapa. Mimi sijui hata kwa jikoni nini inapikwa, nangojea tu kwenda kukula, na saa zile mimi nasindikizwa hata haihesabiwi, inawekwa tu kwa karatasi kwa bahasha ile ya kaki. Naambiwa Jatelo Transport ndio hii, ndio hiyo. Bwana asifiwe. Alafu nilikuwa natoka tu hapa kama nimejaa, nina furaha, hata napigia mama nyumbani namwambia mama, leo nimetoka huko, ananiambia umepata nini? Namwambia usijali, utaona ndani ya simu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kama leo tena nimepewa omena, namwambia tena niko na omena. Niko na ngapi? Namwambia goro hadi. Bwana asifiwe. Ananiambia gorogoro moja uniweke. Sababu mimi nakaa Nakuru na yeye anakaa sehemu za matunda Kitale. Sasa ikifika weekend ya mimi kwenda, mimi naye na omena niko naye. Bwana asifiwe. Na kama ni zile ambazo nimesalimiwa nazo na zingine nimepewa sadaka, na inaingilia ndani ya simu. Bwana asifiwe. Hata juzi nikamwambia yawa, nilienda huko nikapewa tena duve. Sijui duve ilitokea mkono gani. Bwana asifiwe. Wakati mama aliingia Friday nikamwambia hii duve mimi sijafunika. Leo tujifunike sababu tunaenda Kajiado. Nipigie mimi makofi jamani. Bwana asifiwe.
Haleluya. So kwa hivyo I'm very happy watu wangu wa Kitengela, watu ya Athi River, watu ya Ongata Rongai, niko na vijana hapa machachari. Nafikiri unaona kwa mtandao. Vijana wazuri, vijana wako na bidii, vijana ambao wako na maswali, na mimi huwa ninawachukua kama watoto wangu na wajibu kulingana na vile walivyo, na tunasonga mbele. Nasonga mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina furaha kubwa kwa nyinyi vile mlikuwa mnanifanyia, na kabla nikae chini nimeambiwa pia nikaribishe the incoming bishop na aseme jambo ya clerk wetu na amalizie kazi. Karibu.
Hakuna makosa.
Basi haleluya. Semeni haleluya. Mrembe Israeli. Mrembe tena. Amoso ni mrembe uru. Mrembe gendo. Chamge tugul. Kama hii hamjui.
Tugul.
Yeah?
Chamgei mising.
Oh, semeni haleluya. Bado mimi sina mengi. Kwa jina naitwa Samuel Mbaka, natoka nyumbani ni Oyugis, Homa Bay County. Kikazi tunafanya kazi Kericho. Haleluya. Nimefika hapa nimeona marafiki zangu wengi sana. Semeni haleluya. Jacom nimeona hapa, sijui kama ako hapa ama amekuja tu anarudi. Haleluya. Na wengine wengi. Kwa hivyo nafikiri nitapata nafasi hapo mbele kidogo tuongee kidogo. Asanteni sana.
So nitaomba tu tutabaki hapa sasa, kesho kukuje na sisi wote tusimame. So Bishop utachukua, leteni hiyo bendera, patie Bishop. Shika pamoja, pole pole pole.
Fungua.
Sasa saidia.
I was not prepared, niko sawa sasa.
Sawa.
Lalisa hivi kidogo, fungua.
Bwana asifiwe. Hebu tunataka kuona namba, chukue ya Kajiado.
Fungua kwanza hiyo.
Kajiado County, PO Box 701 40 100, Kisumu, Kenya.
Thank you. Sawa. Mpige hata makofi. So nitakukaribisha Bishop, useme maneno yako, venye unakaribisha mwenzako, alafu mtapata maombi.
Basi Right Reverend Bishop Samuel, nakukabidhi vifaa ambazo nilikuwa nafanyia kazi zikiwa Kajiado hapa. Nafikiria umeziona. Mungu akuongoze wakati unachukua hili jukumu.
Na wewe pia useme kama umekubali ama namna gani. Thank you very much.
Shika Biblia, shika Biblia. Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama hawa ni watumishi ambao wanatoa neno lako. Hapo wakati huu mtumishi wako mmoja anatoka na amemwachia Baba mtumishi wako ambaye anaingia hapa. Baba, naweka kaunti hii mikononi mwako. Baba, namuweka bishop mpya ambaye ameingia hapa mikononi mwako. Mabaya inaweza mfuata upate kuondoa. Shetani ambaye atafunga njia zake za mahubiri apate kuondolewa. Anapofanya kazi ya huduma, shetani amuletee magonjwa kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Baba, anaotoka na mkabidhi mikononi mwako. Kule anaenda kuhubiri, Baba, mpe neno lako na umpe afya na umpe nguvu. Mabaya na laana upate kuondoa. Asante Baba kwa ajili ya watumishi wako ambao wanahudumu katika kanisa hili. Tuko na wachungaji, mapastors pamoja na waumini wote, na wakabidhi mikononi mwako. Hapo wanapofanya kazi chini ya bendera ya Israeli, uzidi kuwahudumia na mabaya na laana upate kuondolea. Shetani muovu apate kushindwa. Baba, naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, yale nisiyoomba katika roho utuombee kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Nafaa umpeleke penye anakalia ama penye ulikuwa anakalia.
Mtu achukue
Ngoja tu.
Ningeomba yule ambaye anabebaga bendera ya county
Leta hii.
Akuja hapa mbele.
ni nani?
Yule anabebanga bendera.
Bila kushika. Nani huyo anabeba bendera? Kuja.
Kijiji wa Kitengela. Wewe ndio
Yule alibeba. Yeye ndio unabebanga bendera ya county.
Enda hapo.
Nilibeba leo.
Haya, kuja.
Enda hapo.
Bishop, chukua bendera umkabidhi, alafu muombe. Alafu tumalize.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama Bishop anamkabidhi mbebaji bendera mikononi mwako. Anapofanya huduma ya kuongoza bendera, Baba, utakuwa Mungu wake.
Ndio.
Mabaya ya shetani upate kuondoa. Shetani muovu ambaye atamlemea amletee magonjwa apate kushindwa.
Shindwe.
Naomba Baba, nikijua yale sijaomba utatuombea kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Amina. Sasa ningependa mchukue mkono polepole, muonyeshe kiti ambacho ulikuwa unakalia ukiwa hapo.
Nasema nichukue kitu, chukue pole pole.
Haya, tupige makofi.
Kalia hapo. Sababu alikuwa ametenga hiyo, sasa wewe kalia hiyo.
Kaa, kaa Bishop. Thank you. Sasa this means amechukua officially. Tumpigie makofi. So wengine pia tunaweza kaa. Nimalize, alafu nitakaribisha Bishop wa eneo aendelee. So Bishop County ambao wamehudhuria mkutano ya siku ya leo, ningependa kuwasalimu tena mrembe. Mrembe mrembe. Nimefurahi kwa hii kazi ambayo tumefanya. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ametulinda na ametuleta pamoja. Kajiado najua ni nyinyi ni watu wa nguvu, huwa tunashirikiana nao Bishop ambaye ameingia, tunashirikiana na Kajiado na Nairobi kwa mambo mengi sana. So najua ni watu wa nguvu, najua tutafanya kazi pamoja. Sisi watu wa Nairobi tuko na furaha ya kwamba tunaongozwa na profesa. Hiyo ndio furaha yetu tu peke yake ambayo tuko nayo. Lakini kwa sababu wewe pia utakuwa karibu na profesa, tunakukaribisha Nairobi, mfeel free, nyinyi ni watoto wetu. Bwana asifiwe. Sasa nimemaliza mambo yangu, nimesema ni asante. Kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Samuel Owaka, nikiwa County Secretary wa Nairobi, tena nikiwa clerk wa headquarter, na tena mimi ndio chair wa sports headquarters. Si Mungu wabariki. So kabla sijakaa chini ama tuondoke, naomba kwa sababu tuko pale tunaenda tena, nimetembea na wageni hapa, wacha hao pia watu tuwasalamie, alafu mtaturuhusu tu tuondoke. Hao marafiki wangu walisema wako na rafiki, so waliniambia rafiki yao pia anakuja kuchukua, wangependa kuona. So karibu Manase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nasalimu madhabahu ya leo katika jina la Yesu. Mrembe tena. Waumini katika jina la Yesu na wasalimia mrembe. Mrembe tena. Kwa majina naitwa Manase. Nashiriki kule Nairobi, assembly inaitwa Ngei. Siku ya leo nina furaha mingi kushiriki na nyinyi huku. Hii ndio first time yangu kukuja. Tulitembea na county secretary wetu, tualika tumlete huku, alafu na tena bishop wenu tunajuana. Karibu bishop. Asanteni, Mungu awabariki.
Yes, chairman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi waliokalia madhabahu siku ya leo. Jambo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kwa jumla mjambo. Jambo ya Jumapili.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Mimi naitwa Daniel Mrefu, mimi naitanga Mrefu, sijui jina ya Samuel. Ni rafiki yangu sana. Wakati nilisikia anakuja hapa, nikasema hata nikuje nimsalamie ili ajue. Mimi natoka Nairobi na shiriki Ngei. So Mwenyezi Mungu awabariki.
Yes, media.
Mrembe wote.
Mrembe.
Mrembe mrembe.
Mrembe.
Nafikiria mnanijua. Majina naitwa Lukas Amuli.
Kwani wangu.
Haleluya. Kama sijaongea sikuwa. Kwa salamiana.
Haleluya. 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 Bwana Kwa jumla hamjambo. Hamjambo tena. Jambo ya Bwana Yesu. Basi kwa jina naitwa Bwana Eliakim Olodawa kule Ugenya, kanisa la Ichinga Assembly ndio kijiji Ugunja Sub County. Najua nikiomba hapa mpaka nyumbani lazima niingie. Haleluya. Basi niko katika idara ya evangelism Mathare Assembly kule, tena niko huko hai. Lakini kuna jambo moja ambayo naweza sema ni ya kwamba rafiki ambaye anakutembelea ndio unamte. Kwa hivyo nyinyi ni rafiki mwema kwa sababu mmewatembelea. Haleluya. Kwa sababu hata nyinyi huwa mnatutembelea kule. Si Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haleluya. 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 Wamama mrembe. Mrembe. Mrembe kendo. Mrembe. Mrembe mang'eny. Mrembe. Wazee mrembe. Mrembe. Mrembe kendo. Mrembe. Mrembe mang'eny. Mrembe. Nikisimama narudishia Mwenyezi Mungu asante, amenilinda. Tena nimerudi hapa. Hapa nilikuwa kama chief minister kitambo wakati iliyopita. Haleluya. Sasa ikiwacha niwapatie story Bishop. Ikifika asubuhi ninajitayarisha, nimeshavaa nataka kuchana nywele. Nasikia simu inalia, naambia mtoto Esther, leta hiyo simu. Kuangalia naona clerk. Mahadhi, habari mzuri, umeamkaje? Mzuri. Ati unaenda Ongata Rongai? Nikamwambia naenda kufanya nini Ongata Rongai? Sina pesa ya kufika Ongata Rongai, nitafanyaje? Ati habari imetoka makao makuu tuende. Nikamwambia sina fare, wacha nikutumie 100 ukuje. Nikamwambia ni sawa. Mimi nakuja sijui ni nini inafanyika. Haleluya. Haleluya. Kufika hapa kwa mlango nasalamiwa. Mrembe chief, mrembe chief. Chief mane. Haleluya. Haleluya. Ikabidi tutumie tu pesa akuje. Bishop County mpya anakuja. Bishop County aliyekuwa naye ili atuone, lakini tulikuwa kwa msafara ya clerk. Si Mungu awabariki. Kwa majina ni Winfrida Onyango kutoka Narok. Naomba Mathare. Nyumbani naomba Ichinga. Sub County ni Ugunja, Siaya County. Asante.
Thank you. Bwana, wewe pia tulitembea na wewe, tunaweza salamiana, alafu tukaribishe Bishop.
Basi Bishop ambaye anaingia na yule ambaye anatoka, wakuhani wenzangu wote, waumini wote huku na watoto na vijana, milembe bose, milembe khandi, milembe khandi, mko hai kweli? Milembe, milembe cha Kristo, milembe cha ukaribishaji. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uzima ambaye amenipatia siku ya leo, niko mzima kwa sababu ya upendo wake. Semeni haleluya. Wacha niwaambie kitu kimoja kwamba ni vizuri sana mnapofanyiwa mabadiliko na wale ambao wanatoka, wanatoka na amani kwenu. Semeni haleluya. Sababu ukisoma ndani ya kitabu ya Injili ya Yohana 17, handing over, wakati Yesu alikuwa anakabidhi wale ambao walikuwa wafuasi wake mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye aliwapeana. Na wewe kama ni mmoja ya wale ambao wanapeanwa, hebu shukuru Mungu, na ni vizuri sana kutenda wema. Bwana apewe sifa. Mimi siwafichi, ni vizuri ukatembea hapa na kabasha kako, we mwenyewe umejua ni nini umefinyia pale. Unapomwaga mtu wa Mungu kurudi kule, hata yeye anaona kweli Sangolo amefanya kitu hapa, nitafurahia, nitamkumbuka. Bwana apewe sifa. Ni vizuri sana. Ninasema hivi kwa sababu mimi nimekuwa na nyinyi hapa, ni siku hizo hamkuwa mmefundishwa kwamba mtu anapotoka ni vizuri mkamuaga. Sababu mimi sijawaorodhesha nyinyi kama niliwaongoza, sababu kwa orodha yangu sijaona pahali Mliniaga. Bwana apewe sifa. Zile assembly zimeniaga zote, ziko kwa orodha yangu. Na ninyi ningependa tu msifanye vile kwa hawa viongozi wa sasa vile mlitufanya wale wa mbele. Wacha kiongozi akitoka awe ana kila kitu ya kuwakumbuka. Bwana apewe sifa. Sisemi uongo, mtu ako na Injili, kitabu ya Injili, Injili ya Yohana 17, anzia pale 11, soma hapo uone. Mtu anisomee. Kunaye? Ako na ameona Injili ya Yohana
Injili ya Yohana 17.
verse 7, verse 11, endelea hapo
Yohana Mtakatifu tutasoma 17 kuanzia
11 kuendelea.
11. Nitasoma. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Fika hapo. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kitabu ya handing over mzuri sana, na anapowasomea hii kitabu ni yake Reverend Edwin, ni kwamba yeye amewasifu tayari kabla hajawasomea, amewasifu nikafurahi. Bwana apewe sifa. Na kama ni kweli alikuwa anawasifu kutoka ndani ya roho kwa kweli, nimefurahi sana mtumishi wa Mungu, na mfanyie vile vile ule anakuja, na mtabarikiwa sana, sababu anapotoka unaona kwamba yeye anaenda kufanya kazi pahala pengine kwa huduma ya Mungu. Na Yesu alifanya handing over ya watu kwa wale ambao alipokuwa anaenda, aliwafanya handing over kwa Mungu, kwa sababu hawa ndio watu walioitikia mwito wangu nilipokuwa hapa duniani, na nilimekuwa pamoja nao ukawalinda. Naomba kwamba wawe na ushirikiano ulio mwema kama sisi na wewe tuko na ushirikiano ulio mwema. Bwana apewe sifa. Jambo la ushirikiano ni jambo zuri sana, na kama unaona kwa kanisa kuna mtu ule anasumbua sana, ametajwa pale, hakuna ule ni mtu wa kupotea, na yeye anaendanga hivyo akapotea, na asikusumbue sana kwa akili yako, kwa sababu alizaliwa wa kupotea. Mbarikiwe.
Asante sana. Bwana asifiwe. Watu wa Kajiado, Bishop anaondoka, mmejipanga namna gani? Mimi lazima nijue. Mmejipanga aje? Mko na zawadi ya Bishop? Mko nayo? So Bishop ambaye ameingia, kuna nafasi utapea Bishop ambaye ameondoka ili watu wake wamzawadi na watawaombea maombi ya mwisho. So mimi sina maneno mengi, nimewashukuru. Naomba tu mniruhusu niondoke kwa sababu naenda kufanya kazi nyingine tena huko Nairobi. So Bishop wa eneo, tunakaribisha, tunasema ni asante. Karibu sana.
Basi semeni haleluya. Mrembe Israel. Wacha nirudishe asante kwa clerk ambaye ametoka mission kwa kazi ambaye ameweza kufanya siku ya leo. Amen.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Tena wacha ni washukuru wote watu wa Kajiado County kwa kukuja kwenyu. Haleluya. Kuna mali zingine watu wakisikia transfer imefanywa huwa inaletanga shida. Semeni haleluya.
Haleluya.
Lakini nimekaa nikiangalia ni Sikie shida iko ama hakuna, nimeona shida hakuna. Haleluya. Semeni haleluya. Kwa hivyo najua tukiomba Mungu tutafanya kazi vizuri na tutasonga mbele. Semeni haleluya. Clerk amesema kuna mahali wanaenda, nitamruhusu na wageni wake. Nafikiri chief ndio secretary wa hapa kama sijakosea, wacha nitampatia nafasi aweze kuwasindikiza ili mufike mahali inafaa. Asanteni sana. Haya.